Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amempa onyo zito yule mwanamke wa Mojay kusema kwamba eti Mojay hakumpiga mtoto. Unaona bwana, so Mange Kimambi hicho kitu kimeweza kumchukiza sana, lakini pia yule mke wa Mojay kuingilia ugomvi wa Mojay pamoja na Gigy Money, Mange Kimambi pia hicho kitu kimeweza kumchukiza sana. Hapa kitu ambacho Mange Kimambi amekifanya ni ameandika tu kwamba mke wa Mojay, akaja akasema yule dada ni mjinga sana, eti Mojay hakumpiga mtoto. Asingempiga mtoto, mtoto angechukuliwa na ustawi wa jamii mpaka leo hii. Kesi iko mahakamani mpaka sasa hivi, bado mahakama inajaribu kuamua mtoto aende wapi. Ingelikuwa mtoto kadondoka tu akaumia, angechukuliwa na serikali. Mtoto kaondolewa kwenye nyumba ya Mojay. Mke wa Mojay hana akili hata moja, alafu anapigana vita ya Mojay za Mojay why? Anyway, na wahakikishia yule dada kuna siku yatamkuta tu. Jasiri achi asili, na sio kwamba hajamkuta, tayari ameshamkuta mengi tu, ila ni vile yule ni wale wanawake wa Kitanzania wanaona ndoa ni muhimu kuliko kitu chochote duniani. Mwanamke anapaka hina, anashindwa kulipa madeni kila kona. Mmeshindwa vita na Mojay wewe pamoja na mmeo, kwamba mmeshindwa vita na Gigy Money wewe pamoja na mmeo. Maana mnakimbilia polisi, mnamchokonoaga wenyewe Gigy Money. This time kawakalia kooni, imekimbilia polisi. Wewe pamoja na mmeo wote ni masinichi tu. Si mlikuwa mnachambana na Gigy Money siku zote, sasa leo imekuwaje tena mkimbilie polisi? Ukiona unachambana na mtu muda mrefu then suddenly akakimbilia polisi, it means amemuogopa na vita imeshamshinda. Huyu akaja akasema mimi hata sijaelewa chochote. Anasema kwamba chokonoa watu kwamba mimi hata sijakuelewa. Chokonoa chokonoa watu ni Gigy Money, alafu anakimbilia kulia. Bwana Gigy Money anajulikana sio kwa huyu, hata Nandy alimpeleka polisi, Diva the Boss alimpelekaga polisi. Mwisho wa siku Diva akajishusha kwa Gigi, basi tu amemuona chizi. Sasa hapa inabidi huyu dada aangaliwe sana. Atakuja kuingia kwenye mkono wa mtu mwingine. Mange Kimambi nakwambia utalia na kuanzia kwamba na kuanzia kumwombea misaada humo, wakamtoe au asaidiwe. Ili jambo ni kitu cha kukemea kwa Gigy Money. Kwanza apunguze mdomo mchafu, hata kama moja ikakosea sawa, ni mama wa mtoto wake, alichofanya sio sawa. Ili Gigy Money naye apunguze mdomo kidogo. Unaona bwana, anasema maana hapa kigezo baba watoto wake. Sasa ataingia kwa mtu sio baba watoto wake wala sio shoga yake, ndo atajua dunia rangi ingine. Kaeni naye mumwambie wakina Mashalavu wana midomo ila sio ya kuvamia vamia, kwamba ya kuvamia vamia au miuchafu kama ya Gigy Money. Anasema Mwijaku mwenyewe ana mdomo kama tu Gigy Money alivyo, lakini Mwijaku siku zote hawezi akavamia vamia mtu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona hujaongelea lile komwe lake jamani dada Mange, kiukweli sijapenda hii caption yako. Akaja akasema kwamba ameyavuruga karma, karma itadili naye perpendicular. Mwingine pia akaja akasema kwamba lakini dada Mange Kimambi ni mjasiri, haachi asili. Okay, huyu amemkosoa alivyoandika kwa sababu kwamba kati ya wadada wote Bongo, wewe tu ndio mjinga mkubwa. Unavyofuatilia maisha ya watu itakuponza siku moja, Mange Kimambi. Mwingine pia akaja akasema kwamba dada Mange umesema ukweli, mwanamke anayejielewa hawezi kufurahia ujinga kama ule, ila ipo siku ataomba dunia imwonee huruma, alafu dunia itamzomea. Pumbavu sana yule dada. Tuangalie jamani hapo video. Huyu akaja akasemaje, we naye uwe unaamka unaosha hata vyombo, unasafisha nyumba kwanza, achana na haya mambo ya Tanzania ya kuhusu. Ndio maana Umekatalia manchi ya watu wewe, kwani hapo unaishi na mume wako? Yaani hata hujaosha kiuso chako unakimbilia kuongelea watu, mjinga mkubwa. Yakaja akasema kwamba tena kaenda na mtoto mchanga kwenye ugomvi usiomhusu. Anasema kwamba wachukue hata huyo mtoto, hayuko sehemu salama kabisa, wala hata hawamjali. Kwa sababu kwamba ila huyo demu bwana na mume wake ni mafara sana. Yaani Mojay pamoja na mke wake wameenda kwa Gigy Money na kitoto kidogo ili aumie, wapate hela kwa Gigy Money. Haki huyu mwanaume ndo niliwahi sema angenyimwa tu mbegu za kuzalisha. Anachokijua ni kuzaa na kutesa watoto tu za watu. Anasema yani kwani sheria yetu mbona inachukua muda sana hivi jamani kuwahukumu watu. Mwingine pia akaja akasema nilisema yule dada usikute hata kwao maisha ni magumu sana. That's why ameamua kubaki na kiumbe cha ajabu ndani ili asirudi kwao na kumtetea mumewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje wewe? Anasema kwamba mimi amenikwaza sana. Yaani hata yeye amezaa, God atasimama na Gigy Money. God bless all single mothers. Mwingine pia akaja akasema kwamba na mimi nilisema Gigy Money huyo dada wa Mo, kwamba na mimi nilisema Gigy Money huyo dada wa Mojay atakuja kuomba msamaha Gigy Money. Tena atakuja kumwomba live, kwamba yatamshinda soon. Tuko hapa. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani Gigy Money katoka kwa mdhamana wa Mashalavu na mama yake Gigy Money. Kesi bado inaendelea. Leo kaambiwa ripoti kituo cha polisi. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani yule dada maybe anataka tu star alafu amwage Mojay kwamba baada ya kushajulikana. Subscribe kwa taarifa nyingi nyingi nyingi.